Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Asante sana.
Bwana Mwakinyo, unajua watu wamekumisi muda mrefu, unajua hujateremka kwenye ulingo.
Ndio. Ni kweli.
Sasa tumeambiwa hapa ili pambano linakuja ni kubwa, litashtua ulimwengu, maana Afrika na dunia maana ni ulimwengu.
Ni ulimwengu.
Sasa hatujajua mpinzani kashafahamika.
Kwa sababu ni pambano la mkanda, wapinzani wanaletwa na huu mkanda unaogombaniwa chama.
Ndio. Ni
Kwa hiyo wao ndo watatuambia mpinzani nani. Mpaka sasa hivi hawajatuambia. Kwa hiyo kwa sababu bondia yuko tayari kwa mpinzani yoyote. So unajua mwanajeshi hachagui pori.
Kwa sababu achagui. Na unajua ukisikia pambano la kule Kenya wanaita pambano la kuwania mshipi. Yaani mshipi unajua basi anakuja mtu sawa sawa.
Mshipi lazima aje kwa sababu wanaoshikilia mshipi huwa sio watu wa kawaida kawaida.
Wanaoshikilia mtu anayetetea na wanakuja kuwania wenyewe huo mshipi.
Bana, mimi siwezi nikakubali kirahisi rahisi kama ninaushikilia huu mshipi afu akaja mtu akauchukua kirahisi rahisi. Sasa inabidi ujipange.
Bwana
Mwakinyo amejipanga?
umejipanga?
Kama washabiki wanavyofahamu kwamba mimi ni mpiganaji ambaye kuna aina ya maisha na ndoto ambayo naziota tofauti na ambazo ziko kwenye vichwa vya watu wengine.
Ndio. Sawa.
Na ukiangalia ile pambano, nimekuwa hii nafasi nikiomba kama miaka 6 au 7 iliyopita ya kutamani kupigana mkanda huo, lakini nikawa sija qualify vigezo vyovyote na hawanioni kama naweza.
Ndio.
Kwa hiyo siku za karibuni hapa ndo wamenipa hiyo nafasi ya kwamba naweza kupigana kuwania huo mkanda, lakini tunasubiri mpinzani kwa sababu federation inayohusika na ule mkanda wao ndo wanaangalia mtu gani mwenye sifa anaweza kupigana na wewe. Haiwi tu bora upigane kwa sababu unataka kupigana.
Ndio.
Kwa kuwa ni jambo ninalo tayari nalo na naamini binadamu wote ni sawa tu. Kwa hivyo sioni kama kuna changamoto ya kusema sipigani kwa sababu sijui napigana na nani.
Ndio.
Kila mtu kanyonya kwa mamake.
Kwa faida tu ya
Bwana. Champion ndio.
champion. Kwa faida tu ya mwanamichezo ambaye anatusikiliza hivi sasa,
Ndio.
Na
huu ni mkanda gani?
Nenda kwa nini?
huu mkanda unaitwa WBO, World Boxing Organization, ambao
Tuna mikanda unaitwaje?
Ni dunia huo bwana.
kimsingi haujawahi kuchezwa hapa tangu tupate uhuru.
Kwa unaingia katika rekodi ya kugombania huo.
Ya kufanya WBO na
WBO huyo bwana wewe. World, lakini lazima utangulize neno world.
World, mshipi wa dunia.
Mshipi wa dunia. Toka tupate uhuru nchi 60 na moja ile.
haijawahi. Haijawahi.
Tutarajie hili pigano litakuwa linachezwa lini, Karigo? Na bondia wetu najua atakuwa amepata taarifa mapema sana, iweze kumpa nafasi ya kujiandaa zaidi.
Tunakusudia sisi tunaamini tutapewa taarifa kutoka kwenye hiyo federation ya WBO, na nawaahidi kwamba Wasafi Media watakuwa wa kwanza kujua. Yaani tutakuja kutangaza hapa kwamba mpinzani
Hapa hapa hapa. Bwana sasa mpinzani wa Mwakinyo huyu.
Huyo hapa.
fulani, na ikiwezekana tutamtangaza Wasafi, lakini tutamleta physically. Yaani tutafanya kitu tofauti na watu wa promotion nyingine wanavyofanya, kwamba mnaletewa jina tu na picha. Sisi tutamleta physical.
Yaani hawa pafu inaonekana wameingia kwa kasi katika
Wako
Tutamleta na
masomo.
vizuri.
tutamuonyesha kwenye media na ataongea kwamba kaja kupigana
Ataongea bwana, nimekuja hapa mimi nimekuja kupigana na Mwakinyo.
na Mwakinyo.
Sio kama ile mapromoter wengine wanakuletea bondia siku moja siku mbili kabla. Huyu atakuja hapa atafanya kwanza media tour ile.
Media tour.
Nazungumza na vyombo vya habari huku na huku.
Litakuwa la tofauti kidogo. Sio ile jabu inatoa damu afu akipanda ulingoni unapiga makofi.
Bwana wewe, bwana wewe.
Ni mkanda mkubwa, na kama ambavyo unasema kwamba itakuwa ndio mara ya kwanza tangu nchi yetu imepata uhuru
Kubwa.
Imepata uhuru na
bondia wa Kitanzania kuingia ulingoni kupigania mkanda.
lakini pia mbali na hivyo kuwa na promotion ya kwanza kufanya hilo jambo kwa udhatiti kabisa. Umeelewa?
Okay. Swali langu lilikuwa linakuja kwamba kwa kuwa ni mkanda ambao wewe unakuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kugombania tangu nchi yetu imepata uhuru.
Na
Hiki ni kitu kikubwa sana. Tutarajie kuona Mwakinyo akitoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kujiweka fiti zaidi.
ndio lengo. Ndio lengo. Ndio lengo. Ndio lengo. Ndio lengo. Yaani Mzee Karigo anajua tayari nina visa zangu mimi za karibia 5 hivi.
Okay.
Kwamba mimi nikishakuwa nimeingia top zile za kwa challenge mabingwa, manake najua niende nikakae camp wapi. Kwa sababu lengo ni kuipeleka mbali boxing na sio kama hivyo ambavyo Inafahamika kwenye vichwa vya watu kwamba ngumi bora kupigana, watu wapigane tu, tujue nani kanyonya vizuri kwa mama yake. Iko hivyo.
Lengo ni kuipeleka mbali. Unajua Hakimi anacheka kule, unajua anasikiza madini kule.
Kupeleka mbali boxing.
Sijamuona hapa.
Kwa sababu leo tunamzungumzia Diamond kwenye mziki.
Ndio.
Watu wote wanaweza kuimba. Mimi mwenyewe pia mwanamuziki nikiamua. Lakini sasa kafika mbali kwa sababu gani?
Bwana wewe, bwana wewe.
Muziki wake kaupeleka mbali.
Level nyingine.
Yani akisimama kule wakina Rick Ross wanasema Tanzania huyu.
Huyu Mtanzania.
Na mimi natamani siku moja nisimame mimi au mwingine sema huyu Mtanzania anaiwakilisha boxing. Sio wote tu tunapigana tu kwa sababu kwamba hizi ni ngumi basi haniwezi, noma tuonyeshane nani kanyonya vizuri, sio sawa.
Hapana. Tutarajie yale mabalaa ambayo uliyafanya pale Uingereza, achana na hili pambano lako la pili, lile la kwanza ambalo liliamsha dunia na nadhani pengine hata ilifanya pia watu wengi zaidi waweze kufahamu.
Kwa sababu nime qualify kupigana hiyo title, maana yake ni kwamba sheria za hii mikanda inayochezwa mingine yote uliwahi kuisikia ni kwamba watu wakiwa wanapigana wanakuja hapa hapa kwenye chama chetu cha ngumi, anatolewa referee, anatolewa jaji, baadaye inakuwa kapendelewa, sijui jaji fulani kaongwa na nini. Tofauti ya mkanda tunaopigana, maana yake anakuja rais wa mkanda siku hiyo, na anakuja referee na anakuja jaji mmoja. Maana yake atakayeshinda ameshinda haki kabisa.
Kwa pigano lako litakuwa na wasimamizi wa kutoka nje ya nchi.
Yes. Yani rais wa hicho chama lazima awepo, ambapo ukishinda ukivishwa ule mkanda mwisho wa pambano, anapiga picha anatuma makao makuu kwamba bingwa wetu mpya ni huyu.
Kwa nature ya huo mkanda ulivyo.
Kwa hiyo wale wanaposti kwenye peji zao kwamba tuna bingwa wetu mpya sasa hivi wa uzito fulani kutoka Tanzania fulani fulani.
Ndio huyu hapa.
Kwa hiyo mashirikisho yote ya ngumi duniani yanajua kwamba sasa Mwakinyo ni official katika mkanda fulani.
Hapo.
Kitu ambacho kwangu mimi naona fahari sana kama mchezaji. Cha pili, wale wenye mkanda, sheria yao ngumu ni kwamba wanataka bingwa wao lazima awe kama kapoteza mechi zisizidi 5.
Zisizidi 5.
5. Kama umepoteza mapambano zisizidi 5 tangu umeanza kupigana. Kitu ambacho maboksa waliokuwepo top Tanzania wote wamepoteza mapambano kuanzia 10 kuendelea.
Wana disqualify.
Yani kwamba hawana vigezo vya kupigana. Sasa nafikiri kupitia hii mimi nikifanikisha, pengine na maboksa wetu wachanga wenye rekodi nzuri wanaweza kupata mwanzo mzuri wa kufanya, lakini pia jamaa wa promotion wakiona imeenda vizuri event, maana wanaweza kupata nguvu ya kushika maboksa wengine ambao
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.